Mtukufu wa Ramadhani, tuko katika juma la pili na leo limefanyika jambo kubwa sana ikiwemo dua pamoja na iftari ambayo imeandaliwa na dada yetu Sakina Lyoka kwa ajili ya kumtambulisha binti yake ambapo amepata sehemu nyingine ya kazi.
Ndio, ndio. Kabisa.
Dada yetu, nahisi wewe utatutambulishia zaidi.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kama ambavyo nimesema au tuliongea mara ya kwanza, mimi ni pamoja na kwamba ni mtangazaji wa Clouds TV, lakini pia nina foundation ambayo inaitwa Sakina Hope Foundation, na wasaidia wanawake mbalimbali pamoja na majukumu mengine ambayo yanaizunguka jamii yetu. Kwa hiyo kwa wakati nafanya hivyo nikapata partner anayekwenda kwa jina la Christina Lewis ambaye yeye ana online TV yake inakwenda kwa jina la Tina Lewis, The Voice of East Africa, ambayo yeye pia alikuwa na mpango wa kuja East Africa yote nzima. Kwa hivyo kwa sababu sisi tunafanya kitu kama hicho, akaona tuungane. Kwa hiyo tumeungana kupitia binti yangu pia ambaye yeye anapevuka Hub, tukaunganisha pamoja. Lakini baada ya kugundua, Christina alipogundua kwamba binti ni smart na ana uwezo wa kufanya kazi, akaona awe meneja wake. Kwa hiyo sasa hivi leo nina furaha kuwatambulisha binti yangu Rehema ambaye alipata matatizo kidogo hapa kati, amepata kazi nyingine kama meneja wa Christina Lewis ambaye ni mwanasheria, yuko Marekani.
Yeah.
Yeye anaishi Marekani kabisa, ni anafanya kazi huko, lakini pia ni mwenyeji wa Nairobi nchini Kenya.
Yeah. Okay, sawa.
Kwa hiyo ameungana, amemchukua Rehema kama meneja wake. Mimi ni meneja wa Rehema, lakini Rehema naye ana manage Christina Lewis. Lakini mbali na hivyo ana manage vitu ambavyo vinafanywa na foundation zote hizi zetu. Kwa hiyo ata manage Sakina Hope Foundation, ata manage yeye kwake Pevuka pamoja na Tina Lewis The Voice of East Africa, ambayo sasa tunataka tufike mbali, tufike Uganda, tufike Kenya, tufike na Tanzania kwa wigo mkubwa kusaidia wengi wanaohitaji ile huduma yetu. Kwa hiyo yeye kama manager na bado ni young ambaye hana majukumu, atafanya zaidi kuliko sisi ambao pia tuna vitu vingine. Kwa hiyo hiyo tumemtambulisha yeye aitangaze Tina Lewis The Voice of East Africa ambayo itafika East Africa yote, tufanye yale makubwa ambayo tumeyatarajia. Kwa hiyo Rehema pia atakuwa na kipindi chake ambacho tumekizindua leo, Talk with Reytox. Of course kutakuwa na vipindi vingine mule, hata mimi unaweza ukaniona huko na kipindi changu na mengine, tutakuwa na vitu vingi vingi, lakini kubwa ni kwamba tumefungua wigo mkubwa ili tuweze kuwafikia wanaohitaji huduma yetu kwa ukaribu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo leo naomba niwatambulishe binti mchanga anayeingia katika game kala keki. Unaona, anaingia kwenye game kwa ajili ya kupambana kama manager, lakini vile vile kama young generation ambayo ina nguvu kufanya kazi kubwa, afike mbali kwa ajili ya kuwasaidia wengine wenye kuhitaji.
Okay, sawa. Dada yangu Sakina, tunafahamu binti yako Reytox alikuwa anafanya kazi na Mange na matatizo ambayo unayazungumzia sana ni ilikuwa ni kutokana na issue ya Mange ambayo watu wengi wanafahamu. Kwa maana hiyo unathibitisha kwamba sasa hivi hafanyi kazi na Mange Kimambi. Na je, kama hafanyi kazi na Mange Kimambi tena, sababu ni zile ambazo watu walikuwa wanazizungumza ni kwamba walikuwa wanahusika kupiga picha sio Professor Jay na vitu kama vile, au kuna sababu nyingine? Tuanzie kwako alafu tutaenda kwa Ray.
Cha kwanza, Rehema hahusiki kabisa na kupiga ile picha ya video ambayo imerushwa Professor Jay. Kwanza, kwa maadili ya Rehema aliyokulia hawezi kabisa kufanya vile. Nilipata attack nyingi sana kwamba watu walinilaumu mimi mpuuzi, mpumbavu, mpaka nikamwambia mimi sio mpumbavu. Mpumbavu ni yule aliyefuta elimu. Mimi elimu nimepata yote ya duniani na ya ahera. Najua, najitambua, nathamini mwingine, nathamini utu wa mtu. Siwezi kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo hata mtoto wangu hawezi, kwa sababu maadili niliyopewa mimi na wazazi wangu nimemwada adapt ambayo mtoto wangu pia ameyapata. Kwa hiyo kwanza hajafanya kabisa, na nina uhakika kwa sababu alikuwa yuko katika mazingira ambayo hajafanya. Lakini la pili, Rehema ile video hata kuiona, alikuja kuiona hivi akiwa na mimi nyumbani, alikuwa hajui kabisa. La tatu, hata Mange nimeongea naye amenihakikishia kabisa sio Rehema. Sio Rehema yeye mwenyewe ameniambia, kwa sababu ni kama mzazi pamoja na woga mwingine nilimpigia nikamwambia, hivi kweli Mange mtoto wangu hajakutumia yeye hivi au alitumiwa na mtu akatuma? Akakataa kama Sakina, hata nishikiwe kisu, Rehema sio yeye. Kwa hiyo kwa kifupi, Rehema hahusiki kabisa na ile video, si kwa maadili ya kihabari wala si kimaadili yaliyolelewa nyumbani kwao, anaweza kufanya kitu kama hicho, hawezi. Na kuhusu swala la kwamba anafanya kazi na Mange au hafanyi, kwa sasa hivi nafikiri tumepisha upepo.
Okay.
Upepo unavyoenda kwenye mazingira yake, inabidi naye step out afanye kitu kingine kwanza, kwa sababu tayari kuna sintofahamu.
Ambayo imejitokeza pale. Kwa hiyo usipende kubishana na ukuta wakati mwingine. Kwa hiyo hii ni kutokupishana tu na ukuta, sio kwa namna nyingine yoyote.
Okay. Sawa. Matatizo yalitokea, Mwenyezi Mungu amesaidia yameisha. Kwako wewe kama mama, kuna namna yote ulijutia baada ya binti yako kukutwa na matatizo kama yale? Huenda labda kuna sehemu mama ulikwama kwa ajili ya labda kumpa njia nzuri ya kufanya kazi?
Mimi siwezi kusema najuta. Siwezi kujuta kwa sababu hata Rehema hakufanya kitu kibaya. Kwa sababu kufanya kazi kwa Mange sio kwamba ni kosa, sio kosa hata kidogo. Labda maadili ya kazi kama yanakiukwa, hilo ni kosa. Lakini kufanya kazi kwa Mange sio kosa. Kwa hiyo sio shida. Kwangu binafsi sikuona shida. Of course mara ya kwanza niliona shida kidogo kutokana na mazingira ya Mange kuwa wazi sana katika mambo yake, haogopi mtu na nini kiserikali na nini, nilihofia hilo. Lakini nilipotolewa wasiwasi kwamba sasa hivi kuko salama, na mbona wako katika sheria. Unajua mtu hawezi kufanya kazi kiholela, eh? Wanatambulika kisheria kwamba wanafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa chini ya sheria, mwamvuli wa sheria. Lakini kama maadili yamekiukwa, kuna ABC zake zimefuatwa. Kwa hiyo ndio hizo tu. Kwa hiyo siwezi kujuta, ni kosa ambalo Clouds wanakosea, Star TV wanakosea, Wasafi wanakosea, East Africa, TBC, kila mmoja anapata permission kutokana adhabu kutokana na kile anachokikosea. Lakini umekosea nini na vipi? Ndio hilo ambalo nafikiri la kujiuliza. Lakini siwezi kujuta kwa sababu ni makosa na changamoto za kazi ambazo zinapatikana wakati wote.
Na sisi yametukuta sana. Naomba tuingie kwa Ray kidogo. Ray, mambo?
Poa, nipo poa kabisa.
Uko poa? Bana, pole na hongera pia.
Asante sana, nashukuru.
Umekuja kwenye ukurasa mpya wanasema, umefanya kazi umekutana na changamoto kama alivyosema dada yetu, inawezekana changamoto zikakukuta ndio ikawa ndo njia ya kukufungulia sasa kwa ajili ya mambo mengine. Kwanza tuelezee kidogo changamoto ambayo ulikutana nayo, ilikuface ukiwa kama msichana mdogo, ilikuvunja moyo namna gani?
Kabisa. Kwanza I don't think kwamba nilivunjika moyo kusema kweli.
Okay.
I think the reason why sikuvunjika moyo sana is because mimi nimekulia South Africa.
Okay.
South Africa ni nchi ambayo they're always about freedom of speech, freedom of evil. Mimi nimesomea University of Fort Hare, chuo ambacho Mandela amesomea. Kwa hiyo Mandela aliingia prison for 21 years kama kitu kama hiko for something that he didn't do, lakini later on alijua anapigania nini. Baadaye akaja kuwa rais. Kwa nilivyokuwa kule, because mimi hii issue sikufanya, I was not worried. Yani I was not worried, na kwangu sikuona kwamba ilikuwa changamoto sana. Nilikuona kwamba okay, Mungu kaniweka hapa, there is something bigger that is coming. Yani nilikuwa najua kabisa yani kuna kitu kikubwa Mungu kaniandalia. Kwa hiyo sikuwa worried au yani sioni kwamba it was challenging. Obviously mtu ukifungwa yani inakuathiri mentally because yani jela ni jela.
Au kujiandaa pia.
Mentally hujajiandaa. Kujiandaa in a way nilijiandaa. Kwa ajili gani?
Hem, tupe dondoo.
Kwa ajili gani nilijiandaa? Before wenzangu hawajakamatwa, because mimi nilipeleka. Before wenzangu hawajakamatwa, watu wa Chadema waliamua tu, I don't know why, kwa kweli waliamua kunitunuku mimi, ndo nyota yangu hiyo, sijui na gundu.
Twitter huko.
But yes, on Twitter waliamua tu kusema okay, walichukua shirt ambayo mimi nimevaa kama nurse, wakasema huyu ndo nurse ameingia Muhimbili, kaenda kuchukua hiyo video. So the first time nilikuwa usiku napigiwa simu natukana, I was shocked obviously. Kwa hiyo that whole week watu walikuwa wanatukana, they were threatening me, wana tag police sijui nini. Kwa hiyo I was prepared kwamba yeah, it's coming, yani hichi kitu kinakuja.
Hapa leo na
Kwa hiyo hata nilivyojipeleka wenzangu walivyokamatwa, mimi nilikuwa nishaacha kuenda kazini one week because I was scared. Nilikuwa napata threats from watu wa Chadema, tutakuua, tutakuroga, tutakuwa chizi. There is a lot of threats nilikuwa napata.
Okay.
Kwa hiyo like nilikuwa nishajiandaa kwamba okay, hichi kitu lazima kwa ukubwa wake kitakuja. Ndio jumba bovu lishaniangukia mimi, nitapokea because I don't know what God ameniandalia nini. Kwa hiyo wenzangu walivyokamatwa, nikaambia mama yangu kesho yake let's go. Kwa nini nilijipeleka? Kwa hiyo I knew kwamba ninavyoenda siendi kurudi leo. Yaani nilikuwa najua mentally nilikuwa nishajiprepare kwamba okay, this is coming. Lakini kitu ambacho sikudhania ni kwamba nitakaa 3 weeks because nilijua kwamba okay, nitaenda nitawapa simu yangu, serikali na vifaa vyote, wanajua kwamba nani katuma, watakagua. Labda nitakaa siku moja, siku ya pili yake nitatoka because wataangalia. So wiki ya kwanza ikakata. And that's when I was worried. I'm like, okay, labda unaniandalia sasa kitu. 3 weeks, siku 3.
Tatu, wiki tatu.
Kwa kweli sababu hawakunipa. Yani kwanza waliniambia kwamba because wenzangu waliwatoa wenzangu tukabaki wawili, Allen na mimi ambaye ni mdogo wake na Mange na mimi. Wakawa wananiambia tulikuwa 13 tukabaki wawili.
Wow, 13.
Yes. Kwa hiyo wakasema kwamba for me, because mimi nimeuliza kwa nini mimi, at least Allen is a manager, why me, why am I na simu yangu mmetukagua watu wote, kwa nini mimi bado Nipo.
Yupo ndani, yeah.
Wakaniambia, "Ah, we Mange ndo anakupost sana na it looks kwamba tukiangalia chats zako ni kwamba yani Mange ana ile like anakupenda yani, kwa hiyo yani wewe yani mmeshibana fulani.
Anakutumia.
Yes, yani she loves you, she adores you, kwa hiyo kuliko wengine, na inaonekana yani nyinyi ndo mna communicate hivyo friendly, kwa hiyo labda unajua vitu vyake hivyo." Nikamwambia, "Okay, hii kesi ni hii au ni hii sasa ya profesa au kwa kupendwa na Mange?
Nyingine.
Kwa hiyo mimi nakaa huku because napendwa na bosi wangu." Wakasema, "Usitufundishe kazi." So like okay. Kwa hiyo akanipeleka kule, nikakaa. After 4 days wakawa kwa kila asubuhi mkuu wa kituo anakuja pale. Kwanza akaanza kusema kwamba wametuletea mzungu anaongea Kiingereza kila saa, kwa hiyo akawa ananichamba. So mkuu wa kituo kila siku before, yani one week nilikuwa naambiaga, "I know my rights."
Central?
Central Police pale Posta. Nikamwambia, "I know my rights. It has been more than 48 hours. Nipelekeni mahakamani because kama nyinyi mna ushahidi wowote nipelekeni mahakamani because ni haki yangu." Kwa hiyo hakutaka niwe na mwanasheria or anything. Wakaniambia, "Usitufundishe kazi." Kwa hiyo after one week nikaacha pia kuwasumbua wale wanavyokuja, unajua asubuhi wanapita pale kuuliza what's going on, kesi yako. Kwa na mimi nikaanza kuwauliza because I was thinking, okay, hii kesi ni kubwa. I'm sure na hata hao polisi hawana nguvu nayo. So rather I keep quiet. Kwa wiki ya pili ikaja, hata huyo mpelelezi wetu alikuwa haji kutuona. Anatuweka tu kule, no information, no nothing. Ukiwauliza what about a lawyer, what about nini? Hawataki uone. Kwa hiyo
Kesi imeisha au bado inaendelea?
mimi kwangu kesi yangu imeisha.
Imeisha, eh?
Imefutwa.
Nimefutwa.
Okay, mimi tuende moja kwa moja kwenye wewe kufanya kazi na Mange. Wakati una labda unaomba kazi kwa Mange, the way watu wanavyomzungumzia Mange na wanavyomchukulia kwa Tanzania, kwako wewe haikukupa walakini?
Yaani ulijiaminije kufanya naye
Yes,
Mimi kufanya
kazi?
ulijiamini.
kazi kwa Mange.
Na unajua iko against the government.
Yes.
Nitarudi tena kwenye nimesomea South Africa.
Ah, okay.
Yes.
Una
Kwa hiyo in South Africa kuna ile freedom of speech, people are fighting. South Africa wanaongoza kwenye ku strike.
yeah.
Sisi chuo tulikuwa tuna strike, mimi naenda home.
Yeah.
Yaani kuna ile strike kitu hakiendi sawa, so I was used to people striking, ni freedom of speech.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu I actually adore Mange. Yaani ni mtu ambaye unajua kwenye maisha no one is perfect. Hakuna mtu mkamilifu.
Yeah. Yeah.
Kila mtu ana weakness zake, kila mtu ana advantage zake. Mange kama Mange pia mi naamini kwamba anasaidia watu wengi. Yaani kusaidia watu labda wanyonge anawasaidia. Labda huku pengine sasa pengine anaenda sipo, lakini she's also helping a lot of people.
Okay.
Yes, kwa mimi niliangalia kwenye jicho kwamba anasaidia watu. And that's why hata nilivyoomba kazi, niliomba kazi mimi alikuwa na vipengele tofauti, nataka kipindi cha umbea, kipindi cha hiki, nikamwambia mimi one day na goals zangu I would love to be like one day to be a minister of finance or me, because nina degree accounting.
Kwa ajili ya kusaidia watu.
Kwa hiyo na malengo yangu pia nataka kuwa kwenye serikali. Kwa hiyo naomba nifanye kipindi ambacho it will help the society.
Yes.
Nikatunga Funguka na Reytox. Kama kipindi changu mnafuatilia, it's all about nahoji watu ambao wamedhulumiwa, hawajatendewa haki. It's always about that. Kwa hiyo sijaongea kuhusu umbea, so I was not associating myself with that. Kwa hiyo mimi sikuona shida, nilichukua ile platform kwamba upande mwingine wa Mange anasaidia watu. Umeona? Kwa hiyo na mimi niliona kwamba sio shida because Mange tuliona amepiga picha na Mama Samia alienda and nothing happened to her, na tulivyoomba kazi kulikuwa na vibali ambavyo tumeonyeshwa kwamba serikali
Nitambua.
Natambua.
imetambua. Kwa hiyo why would you be scared? Na kama tumeona kwamba kama kweli alikuwa na problem with the government, mama asinge basi wangemkamata pale pale, unajua. Kwa hiyo ile imetupa kwamba okay, everything is okay now. Kwa hiyo sikuwa na, kusema kweli, I was not, sikuwa na ile wasiwasi kwamba okay, sijui nini, no, because mimi nilijua kwamba ni kipindi changu kitasaidia watu.
Okay. Umeacha kazi, umeacha
Rehema, nyoshe kwenye hili hapa. Sorry, nyoshe kwenye hili hapa. Haufanyi kazi na Mange, hukuona shida, so tayari kuna shida, na unawaambia nini wanaotamani kufanya kazi na Mange? Hukuona shida ukafanya naye kazi, sasa hivi umeacha kazi, umeona kuna shida.
kwa sababu ngoja, kwa sababu gani? Yes, kwamba umeacha kazi ni kwa sababu kuna shida.
Kwa hiyo hiyo ndio hiyo shida, yani kwamba
No, okay, nimeacha kazi because of the challenges that nimepitia, nimeenda ndani 3 weeks.
Yeah.
Kwa hiyo obviously that imeni shake mimi kama mimi.
Okay, ngoja.
Kulikuwa kuna msaada wowote labda Mange kukusaidia ulipokuwa ndani?
Tuweke hivi, tuweke hivi.
Sasa hilo swali lilikuwa itabidi aulizwe mama because mimi nilikuwa ndani. Kwa hiyo mama alikuwa anaongea na Mange as a mother, as a parent to her.
Okay. Kwa maana hiyo uliona hakuna kazi ukafanya kazi na Mange, ukaja kuona kuna kazi ukaacha kazi. Ukaona kuna matatizo ukaacha kazi. Kwa maana hiyo picha ya nje ya Mange ulikuwa unaiona ni tofauti na ulivyoingia ndani.
Outside alikuwa helpful, inside alikuwa no.
Sasa okay.
Wewe ulipokuwa unaangalia kakutana na rais, ukaona hamna shida, ngoja nikafanya kazi.
Issue
Lakini baada ya kuingia, yeah.
kwa kuangalia sasa from my end, unajua sasa serikali ni pana sana. Yes.
twende tu pale pale,
Kwa Mange tu. Sisi tuende
Straight.
kwamba hivi, yani baada ya kukutana nayo matatizo Kuendelea kufanya kazi pale kwamba utakutana nayo tena, na
serikalini, sisi tuko kwa Mange. Kuna shida
Tenda ndani tena.
unamwambia nini ambaye ana
Imeniogopesha yani, yeah, imeniogopesha serikali.
eh?
Serikali imeniogopesha kufanya kazi kwa Mange. Hawajaniambia waacha kazi, but because of what happened, na nilikuwa sina kesi lakini nilikuwa ndani kule, nikahisi kwamba okay, kesi sio hii, kuna kitu kingine, maybe it's the person I'm working for.
Kwa maana hiyo ni kwamba hivi wewe unaiogopa serikali na sio uendeshwaji wa media ya Mange ulivyo ambao ndio unapelekea serikali kuleta hayo ambayo unayogopa
Uendeshaji wa
kwenye
wa Mange Kimambi.
Mange Kimambi anapofanya kazi zake na media yake na jinsi ambavyo
Hata kwa jamii, ukiachana na serikali, hata
okay,
anafanya vitu
jamii.
subiri nirudi huku labda. Okay.
Sasa ukisema unaogopa serikali, serikali hiyo hiyo ambayo unaiogopa ndio inasimamia chombo kingine ambacho ni
Na imewapa leseni pia
na imempa kibali.
Imewapa leseni, yes, imewapa leseni. Okay, kama okay, huu ndo mtazamo wangu.
kwa hiyo
Yeah.
Okay, serikali kama ilikuwa na problem na the way Mange anaendesha vitu, why hawaja shut down mpaka sasa hivi?
Yes.
Why are they continuing letting the app run? Kwa hiyo tuombe tujiulize hapo kwamba kama kweli kuna issue, hawapendi the way inavyo run up, kwa nini wana, I think serikali ni kubwa sana, wana power ya ku shut down,
Okay.
sawa.
basi wa shut down.
Wewe umesomea mass communication, si ndio?
Rehema, hujajibu swali la huyu.
Unajua ethics za kazi, si ndio? Ukiona uendeshaji wa Mange Kimambi unaona unaendeshwa kwa kuzingatia laws na ethics za kazi ile inavyotaka. Kwa wewe sasa, kwa mtazamo wako kwa judging, achana serikali kwamba inaona na ifanye hivi. Mfano kwa hata video iliyotumika Professor Jay pamoja na habari nyinginezo, unahisi inaenda kwa kuzingatia ethics na laws za media?
Misingi ya kazi yake.
Sasa jamani,
Eh?
Simuulize maswali magumu wanangu.
Anauliza
Ujayarisha Rehema hapa mimi kwa sipo mwanangu.
no, hapana.
Ujibu vizuri kwa akili.
Hawezi kufanya hivyo. Okay.
Au tumwache, mimi nimemuelewa
Hapana.
Yeah, okay mama njoo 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 kwanza.
tumwache.
Njoo.
Unaogopa.
Tulikuwa na swali moja ni kwamba wakati Rehema yuko ndani, tunataka kufahamu msaada wa Mange ulikuwaje kwenye kumsaidia.
Yeah, hawezi kujua kwa sababu mimi yeye alikuwa ndani, mimi nilikuwa nje.
Yes. Ndio. Yeah. Ndio.
Ulikuwepo.
Yeah.
Msaada ulikuwepo. Ulikuwepo kwa sababu alikuwa anawasiliana na sisi, watoto wanaendeleaje, anapata na yeye hofu, anahangaika, unamuona kabisa sasa subiri hiki, subiri nifanye hiki. Kuna mwanasheria Sakina, mwingine tuongeze mwingine, yani alikuwa flexible.
Okay.
Kiukweli siwezi kumlaumu, yuko sweet, yuko lovely, amejitoa kwa nafasi yake.
Ulitoa shilingi ngapi mpaka kutoka binti?
Kutoa wapi? Polisi? Polisi sijatoa senti 5.
Dhamana. Dhamana.
Adhamana walitoa laki tu. Huyu hapa nani bure, hawa hawajapewa na hela. Hawa walitokea polisi.
Okay, ofa ikija leo, ngoja kwanza.
Mmoja tu ndo
Ofa ikaja leo tena akaongeza dau labda Mange anamtaka
Mange anamtaka mara
Niko sehemu
tena.
mbili ile pesa.
nyingine.
Ngoja kwanza mama ajibu wewe, manager wako ajibu.
Nimesha saini mkataba sehemu nyingine.
Yaani anavuja mkataba wao anakulipa pesa mara mbili.
Dau hili hapa mama nti.
Haiwezekani sasa.
Yaani kwa Mange aweke cha juu.
Eh.
Mange nimeongea naye vizuri sana.
Okay.
Hata hiki anachokifanya ana baraka zake.
Yeah.
Kwa hiyo anajua kwamba Rehema sasa yeye mwenyewe amemwonea huruma alivyosafa.
Okay. Okay.
Vile alivyokuwa alikuwa anajisikia vibaya, binti mdogo yuko umo, yani you know, kwa hiyo alikuwa anajisikia vibaya.
Hope. Oh.
Kwa hiyo yeye mwenyewe ana baraka zake, ametoa baraka zake, sasa kwa ngoja apumzike kidogo ili ya refresh.
Ametoa baraka zote. Okay.
Baadaye anaweza akafanya kazi, kwa sababu hii ni binadamu, kuna sheria zinaweza zikafuatwa vizuri.
Yeah.
Tukasema tunaweza kufanya, huwezi kusema siwezi kufanya naye kazi tena, lakini sasa hivi hatuwezi kuliongelea hilo kwa sababu yuko katika sehemu nyingine na ameshakuwa na
Media nyingine. Sawa.
Contract.
ana contract ya kufanya.
Sawa. Mimi nahisi dada Sakina tumwache amefuturu sasa hivi akapumzike.
Aya, amefuturu. Ila nina zawadi yake ya surprise. Nataka nimpe hapa hapa.
Oh. Haya, njoo hapo pewe.
Nataka nizindue kitu kingine.
Oh my God.
Uzinduzi unaendelea. Hii from
Somewhere.
Mama.
Hem.